Wanaendelea kuja, lakini naomba nikukumbushe mambo machache kabisa. La kwanza, wewe ulianza leo, usikose mpaka mwisho, ili ushibe chakula kula mwanzo hadi mwisho. Amen. Na jambo la pili, mtumie message mwingine mmoja ndiye mshirika wa hapa, mtumie hata si mshirika, alika mtu, ita mtu. Wangapi wamealika watu na wamekuja nao? Wangapi wamealika watu? Si hakuna. Ni wewe tu Mama Ilgan. Amemwalika yule mzazi wa wanafunzi wangu pale Maranatha Mission School, si ndio? Ana watoto Maranatha? Hajawahi kuwa nao. Lakini namfahamu, sio mara ya kwanza kuja hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia unapokuja mwenyewe maana yake wewe kwanza uelewe unachokifanya, kwa sababu kama unajua ni kitu kizuri lazima utachukua mwenzio. Mnawaalika watu kwenye vikoba, kwenye send off, kwenye harusi, kwenye sijui nini, lakini umwaliki kanisani. Huo ni upungufu. Usije mwenyewe, alika mtu mmoja wawili. Sasa mwambie jirani yako fanya hilo kesho. Mwambie mtu mmoja tu fanya hilo kesho. Sawa. Alika mtu, usije mwenyewe. Na wakati wote Jumapili alika mtu, katikati ya wiki semina kama hizi alika mtu, hata kama hajaokoka, inaweza kukutana na Bwana. Lakini naona kuna mgeni pale, yeye amealikwa na nani? Amekuja mwenyewe. Wewe tulikuwa na wewe Jumapili? Sio. Sio yeye. Mama Mvumi nakuuliza wewe. Sio yeye. Sawa. Teresia yupo. Basi ni vizuri. Lakini jambo la pili, pia tunao wageni kwa ajili ya muda, nitaomba wapunge mkono. Kuna Mama Askofu Shega kutoka Dar es Salaam. Ingawa tumeshawahi kuja hapa siku nyingi za nyuma. Pia tunaye mchungaji Isaac kutoka Kenya ambaye ni mwalimu kwenye kozi yetu. Nafikiri maisha wanafahamu kazi yao, sio mpaka niseme. Fanya hiyo kazi. Amekuwa kwenye ile kozi tunayosoma, yeye ndio najua akiwa hapa atasikiliza vile nilivyosema, muelekeze pale alipokaa. Kule darasani nitamsikiliza, akiwa hapa atanisikiliza mimi. Haya. Karibu pale. Mungu akubariki. Yeye ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, muelekeze kutoka kule sehemu za Siaya, tutapata nafasi wakati mwingine kusalimia vizuri kabisa. Basi naomba tusimame, sitaki kupoteza muda wa mhubiri. Tunapenda tu tusimame. Anasimama saa 10 na dakika 10, tukichelewa na robo. Kwa naomba waimbaji wao wamejiandaa mapema, kama ni kwaya ikiitwa mara moja tukomboe muda, na matangazo ya katikati yawe machache kidogo, yasiwe mengi, ili tuwe na muda mzuri. Mimi nataka ujiulize kwa nini umekuja hapa jioni leo. Wewe ujiulize kwa nini umekuja, unataka nini, unatafuta nini, kwa nini ukubaki kwenye shughuli zako na ukaja hapa jioni leo. Alafu nataka ujiulize umekuja kujaje. Na naweza kuniambia umekuja kujaje? Mama Sara, umekuja kujaje? Nani anaweza kuniambia? Umekuja kujaje? Na mwingine? Umekujaje? Watu wanaendelea kuja, wanaendelea kuja. Umekuja kujaje? Umekuja kusikiza neno la Mungu. Nilikuwa maisha ukae kiti hiki hapa kabisa, ili watu wakiingia unawaelekeza. Usikae kule ukafanya mambo yako. Sio kama unanielewa? Kae kiti cha mbele. Mwingine amekuja kujaje? Wewe umekuja kujaje?
Nimekuja kusikia neno la Mungu.
Sijasema kuja kufanya nini, umekuja kujaje? Ha.
Nimekuja na
Niishia hapo kupoteza muda, hakuna aliyenijibu. Mimi sijasema kuja na nini. Unaniambia Biblia, mwingine ananiambia amekuja na kalamu, mwingine amekuja kwa miguu. Mimi najua lazima ujue kwa miguu au kwa gari. Wewe umekuja kujaje?
Usijibu hilo. Na naweza kanijibu na kweli wewe umekuja hivyo. Hakuna. Uje kwa kutarajia kwa Bwana, lakini huo umeiombea hiyo ibada. Umemwombea mhubiri, umekuja umeomba, umekuja. Unajua ukija ukiombea ibada lazima utarajie. Maana unatarajia kile ulichomwomba Bwana akifanye. Huwezi kutarajia kama hujaiombea ibada. Haleluya. Kwa hiyo kila mmoja aombea ibada ya kesho, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na kila ibada unayohudhuria lazima uhakikishe umeiombea, alafu ndio kuja unatarajia kile ulichoombea Bwana afanye. Hebu tuombe jioni leo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, nashukuru kwa Yesu Kristo kwa kuwa ni mwaminifu. Baba, nakubariki kwa kuwa unatupenda. Tusaidie kuandaa mioyo yetu, maana maandalizi ni ya mwanadamu, lakini jibu la ulimi kutoka kwako. Tuandae mioyo yetu kwa kuombea ibada, tuandae kwa kutarajia kitu kwako na kukusihi ufanye vile ambavyo tunakuamini na kukutarajia. Tusaidie tusije tu ili mradi, tusije kwa miguu tu, tusije kwa kupokea bila kuwa tumeiombea ile ibada. Baba, asante kwa kunatufundisha, na mtumishi wako anapokwenda kusimama na kusihi jioni leo, umsaidie Bwana Yesu anene kadri ulivyompa, kadri ulivyoweka moyoni mwake. Tusimuone yeye, bali tukuone wewe ukimtumia yeye kunena na sisi, na tupokee kutoka kwako. Unajua umeshapaka mafuta, tutakwenda kinyume na kila ila za yule adui katika Yesu Kristo. Nasema asante kwa kuwa ni mwaminifu, utatuhudumia jioni leo katika jina la Yesu, na watu wote waseme amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Naomba kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji John Wangara kuja Dar es Salaam. Yeye ni mwangalizi wa kanisa yetu Maranatha kanda mashariki na pwani, ambayo ni Pwani, Morogoro na Dar es Salaam, na amemtumikia Mungu kule Dar es Salaam. Alitokea hapa, nimeshamtambulisha Jumapili vizuri sana, na akaenda kumtumikia Mungu kule, na Mungu anamtumia, na sina mashaka Mungu atamtumia katika siku hizi kuwa mwaminifu kuja na kuombea ibada katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naomba mwambie jirani yako mchungaji anakusalimia. Ninamshukuru Mungu kwa heshima kabisa kwa Baba Askofu ambaye ni mchungaji wangu aliyenilea kwa zaidi ya miaka 20 tangu nikiwa form 1 amekuwa akinilea, lakini pia ngeacha ilikuwa iko sawa. Lakini pia napenda kumshukuru Mama Askofu. Mimi kitu kimoja ninachokipenda tu kwa Mama Askofu ni kwamba hajui kukasirika na siku zote anatabasamu. Sasa hilo, kuna watu wamenuna kuanzia Januari mpaka Disemba, wamemkasirikia hata Mungu. Sasa mama, ubarikiwe, hilo ni jambo jema. Na namshukuru Mungu, nimeoa na nina watoto wazuri watatu. Nimeongea nao jana, wanaombea semina hii, na pia mke wangu nimeongea naye asubuhi, anaombea semina hii. Na pia kanisa kule Dar es Salaam pia wako watu ambao kwenye zamu kabisa kuanzia ile wanaombea semina hii. Hata sasa hivi wako watu wanaombea semina hii. Na naamini kabisa kwamba Mungu ana makusudi mazuri kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetokea Dodoma, nilikuwa na semina na tumeona Mungu kwa jinsi ya tofauti, na ilikuwa tu na semina mahali hapa mwezi wa 3 au mwezi wa 5, lakini naamini Mungu alikusudia iwe sasa hivi kwa makusudi yake yeye. Na mwaka jana tulikuwa mwezi wa 5 tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inasema ni urejesho wa vilivyopotea, na tulikuwa na kitabu pia. Na pia mwaka huu nilikuwa najitahidi niweze pia kuandika kitabu, nimeshakiandika lakini sijafanikiwa kukitoa, lakini naamini kabisa kitatoka na Mungu atatuhudumia. Na pia kuna vitabu vingine nimeandika kama Moyo wa Utoaji, na pia kuna kitabu cha Jinsi ya Kufanikiwa katika Uongozi, viko pale unaweza ukavijipatia. Na pia ni mwimbaji, nimebarikiwa kuimba na nimetoa CD. Hii CD nasikilizaga mwenyewe, alafu inanibariki.
Haleluya. Inaitwa napenda kuimba sifa zako. Mungu akitupa nafasi katika siku hizi nitaweza pia kuweza kuimba. Nipende kumshukuru pia Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunaye mkufunzi wetu pale, barikiwe sana. Rafiki yangu Mama Shege, barikiwe sana, barikiwe sana. Na pia kuna shemeji yangu huko kule, barikiwe kwa kuja. Mungu akubariki sana. Haleluya. Wangapi wako tayari jioni ya leo? Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona wote kwa siku ya kwanza na siku ya katikati ya wiki. Hebu jipongeze tena. Mpigie makofi. Na pia baba askofu pia mjipongeze pia kwa sababu sio rahisi. Haleluya. Na nataka nitangaze kwamba zitakuwa ni siku 4 ambazo zitakuwa ni za ajabu, na kila siku Mungu atakuwa akisema na sisi kitu. Nasema hivi, kila siku Mungu atakuwa akisema kitu na sisi. Labda nikuulize swali na usinijibu. Umewahi kusikia kauli hizi mtaani ambayo inasema kwamba mwanaume si ndevu bali ni kuwa na hela? Umesha kusikia naamini. Umewahi kusikia? Ehe. Na nyingine inasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Umewahi kusikia naamini pia. Lakini labda umewahi kusikia nyingine inasema kwamba hatutaki maneno, tunataka matendo. Yaani usilete maneno au Kiswahili cha mtaani porojo, leta solution, unataka kufanya nini? Lakini pia hata kwa Biblia inasema pia, kama utakuwa umesikia hii pia, hekima ya maskini haisikilizwi. Na nyingine ambayo ni hatari zaidi inasema ng'ombe wa maskini hazai, akizaa anazaa dume alafu anakufa. Kwa hiyo na labda tena umewahi kusikia au kujiuliza wewe mwenyewe kwamba siku moja nataka kujenga nyumba yangu ya ghorofa. Umewahi kujiuliza kuwaza hivyo kwamba mimi siku moja nitajenga nyumba yangu ya ghorofa? Umewahi kujiuliza hivyo? Labda siku moja nataka mimi niendeshe gari langu zuri sana. Nataka kusomesha watoto wangu kwenye shule nzuri sana. Sijui kama umewahi kuwaza hivyo. Najua wengi wanafanya hivyo, lakini kuna wengine anaweza akajiuliza. Na swali lingine, je, umewahi kutamani kuishi maisha kama upendavyo? Yaani unaishi kama unavyopenda. Kulala, kula unachotaka, kuvaa unachopenda, kuishi unapotaka. Kula unachotaka, kuvaa unachopenda, kuishi unapotaka. Sasa katika semina hii tutajibu baadhi ya haya maswali. Kwa nini watu wengine hawapigi hatua katika maisha? Na mstari wetu wa kusimama ni huu hapo katika Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Kwa kifupi nasema tu, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Naomba niombe. Baba, nakushukuru katika siku ya leo. Inaamini kabisa Mungu umeandaa mambo makubwa kwa ajili ya kanisa lako na utatuhudumia kwa jinsi ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Inaomba Mungu, fungua fahamu za watoto wako. Najua wako wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, najua wako wanaotufuatilia baadaye katika CD au pia nao wahudumie. Katika jina la Yesu nasimamisha kila mipango ya shetani na kila ila zozote za kuchangisha mawazo. Yesu, wewe kaonekane ukitenda katika jina la Yesu. Amen. Kama unaweza, naomba mshike mwenzako mkono, mwambie mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Nikisema mshike mkono, mshike mkono. Usije ukamuuliza tena, mwambie mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Tukisoma pale Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema mlipokaa katika mlima huu vyatosha, geukeni. Kwenye tafsiri ya neno, Biblia inaitwa neno, inasema vunjeni kambi. Hapo iliposema geukeni, mshike safari yenu muende mpaka nchi ya milima ya Waamori na mahali popote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Tunamwona huyu mtu hapo. Kichwa chetu kinasema kwa nini watu wengine hawapigi hatua katika maisha, wanazunguka tu. Kila mwaka yuko pale pale anazunguka, hapigi hatua. Lakini kwenye maisha, maisha ni hatua. Maisha ni safari, sio safari ile safari laga. Maisha ni safari. Kwa hiyo unataka upige kwenda hatua nyingine. Kama ni katika ndoa, uweze kuona na furaha katika maisha yako ya ndoa. Kama ni katika biashara, uweze kupiga hatua kwenye biashara. Kama ni kwenye huduma, kama ni kwenye eneo lolote, uweze kupiga hatua. Sasa tutaangalia mambo hayo matano, naamini manne kwa sababu ya muda wetu, lakini tutaangalia kwamba sababu mojawapo ni kuridhika na hali uliopo. Hiyo ni sababu ya kwanza inasababisha kwa nini usipige hatua. Lakini roho ya pili, kitu kingine ni roho ya ulalamishi na manunguniko. Sababu ya tatu tutaanza kuangalia ni fungo, na sababu ya nne tutaangalia kiburi, na sababu ya tano ya kukosa imani thabiti kwa Mungu na kukosa maono, japokuwa ataweza kwenda hapo. Naona hiyo picha hapo nimeandika, usipochukia hali uliopo hutaweza kupiga hatua katika maisha. Tunaona pale wanauza genge pale. Nimesema pale chini, kuuza genge sio tatizo, bali kuendelea kuuza genge lisilokuwa na kuongezeka ni tatizo. Kama unauza genge, unauza nyanya za 200 kila siku, au pige hatua huko pale pale. Kuna watu ambao ni matajiri kwa kuuza nyanya. Kuna watu ambao ni matajiri kwa kuuza labda wanauza mandazi, wanafanya chochote. Lakini tatizo ni kukaa hapo. Tunataka tushughulike na hiyo hali kwamba unaporidhika, usipochukia, ndio tutaanza kuangalia, usipochukia hali uliopo, hutaweza kupiga hatua katika maisha. Mpaka ile siku utaanza kuchukia kwamba nataka nifanye kitu. Kwa hiyo katika sehemu hii anza kutarajia, na tutamwomba Mungu atakusaidia, kwa sababu Mungu amenipaka mafuta, Mungu amenituma kuja kusema na wewe, na Mungu anapoleta hiki kitu anataka wewe upige hatua, usibaki hapo, usizunguke hapo ulipo miaka yote. Nataka umwambie Mungu hapo, kusema mchungaji, umetegemea nini? Inawezekana Mungu amenituma kwa ajili ya mtu mmoja, na huyo mtu atakwenda kupiga hatua. Kabla ya semina haijaisha, kuna mahali ambapo Mungu atamtoa kumpeleka hatua nyingine, na mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme kitu kimoja tu. Hata mimi niangalie mimi kula chana nako, niangalie achana na genge lile. Kanisani tumekuwa tukitamani sana maongezeko ya kanisa. Lakini nikasema, nikachukia ile hali ya kuwa na wale watu wale wale kila siku. Ukishakuwa na washirika wale kila siku hawaongezeki, kunakuwa na shida. Sasa nikasema nifanye nini? Nikaamua kuchukua hatua. Na hiyo hatua sasa hivi mwezi wa 10 kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12 tumeandaa mkutano wa siku 35. Sema hiyo ni kali. Haleluya. Siku 30 ngapi? Kwa sababu tunataka tupige hatua na Mungu atakwenda kufanya. Na labda nikwambie, bajeti tuliweka kwenye ule mkutano ni shilingi milioni 8,500,000, na nikawaambia washirika, mchungaji anafahamu washirika pale kanisani, kila mmoja ananiangalia tu kwamba sasa mchungaji unamaanisha kwamba ndani ya miezi miwili tutakwenda kupata milioni 1, milioni 8,500,000. Mimi nikamwambia kinachotakiwa ni nyie, anze kujiandaa, anze kuombea mkutano, masuala ya hela yaacheni. Ile ni achieni hiyo masuala ya hela na Mungu, kwa sababu kama Mungu akitaka kifanyike kitu, hela haitazuia. Haleluya. Kwa hiyo nikawaambia na sasa tunaandaa na tunaamini kwamba huo mkutano tutakwenda kuufanya, na tunaita kwamba King'ong'o for Jesus, King'ong'o kwa Yesu. Naamini kwamba watu watakwenda kuokoka. Kwa sababu gani? Nimechukia ile hali iliyopo, ndio maana nikaamua. Kwa hiyo sijajua wewe uko wapi na kwamba unataka Mungu afanye nini, na yeye anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Usianze kujiangalia kwamba sasa mimi nitaweza kweli? Na hapo kwenye sehemu achana na watu wengine. Jiangalie wewe kwamba Sio shetani, sio mapepo, sio mikosi, sio chochote, kwa sababu tukiwa na Mungu tunaweza kutenda yale yasiyowezekana. Kwa hiyo utapiga hatua. Hii ni wiki, mwambie Mungu, nataka hata kama ni biashara yangu ianze kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Kama ni ndoa yako imekuwa na kilio, mwambie Mungu, nataka kwenye semina hii, kama ni mume wako hajaokoka, kwenye semina hii ukiamini na mimi, mume wako ataokoka na atakuja kanisani. Sitaki kujua umemhubiria miaka mingapi, nataka kujua kwamba Mungu yeye anaweza kufanya. Sasa anafanya zaidi ya tunavyowaza na tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kuridhika na hali uliopo. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo tunataka kuangalia kwamba umeridhika hapo ulipo. Na sasa nataka kwamba umeridhika. Kuna watu ambao wamesharidhika kwamba umasikini ni sehemu yake, kwamba kama ni ugonjwa kasharidhika kwamba huu ugonjwa ni wa kwangu, huu ugonjwa ni wa kwangu. Amesharidhika kwamba mimi nitabaki hivi, nitakuwa naumwa siku zote, kwamba sitaweza kufanya chochote. Leo nataka kuambia kwamba kuna kitu, kataa hiyo hali, kwamba anza kuchukia hiyo hali, anza kuona Mungu, hii hali sitaki, sitaki hii hali, nataka niende hatua nyingine, nataka na mimi niweze kufanya mambo makubwa. Inawezekana kwa mfano uko kwenye chumba kimoja, umepanga chumba kimoja miaka na miaka, uko kwenye chumba kimoja, usipochukia kwamba sasa siwezi kukaa kama nakuta watu saba wanakaa kwenye chumba kimoja, uko pale pale, usipochukia hautaweza kuondoka hapo mpaka uchukie. Ndio maana kwa sababu pale kama alivyosema kwamba vunja kambi, kwamba hiyo kitu iondoke. Haleluya! Kwamba sitaki kukaa hapa, nataka nipige hatua nyingine. Umekuwa unauza kama sema ni genge ambalo halikui. Sasa ukishachukia ukaamua kwamba Mungu nataka ufanye kitu, mimi nataka kuambia inawezekana kupiga hatua nyingine, na huhitaji hela. Unachohitaji ni wewe kuamini kwamba hii hali niliyopo sasa naichukia, sasa sitaki, na ninaamini kwamba Mungu wangu atatoa njia mahali ambapo hakuna njia, na mimi nitaenda hatua nyingine. Haleluya! Haleluya! Mungu hana upendeleo. Haleluya, nisikize. Mungu hana upendeleo na mtu yeyote. Kila mmoja akiamua kumwamini Mungu, sisemi wewe peke yako, lakini ukiamua kumwamini Mungu, wewe unajua hali yako ulipo. Unaelewa vizuri? Unajua hali yako jinsi ambavyo unaishi. Unaelewa maisha yako, unayafahamu jinsi ambavyo ulivyo. Kuna mambo ambayo unaona watu wengine wanayo, lakini unafikiri wewe hauwezi. Wakati mwingine unapoona watu wanaendesha magari, unafikiri kwa ajili yao. Unapoona watu wamekaa kwa nyumba zao nzuri, unafikiri hapa kuna watu fulani. Leo nataka kuambia hakuna mtu fulani. Hata wewe ukiamini yote yanawezekana. Na ndani ya wiki hii tutatenda kufanya mambo makuu kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Nasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Haleluya. Wewe chukia uone, chukia hiyo hali, chukia hiyo hali, chukia hiyo hali. Sio, yaani nataka ukitoka hapa ndio ni masikini, wewe sio rafiki yangu. Haleluya. Haleluya. Unajua siku moja nimekaribishwa mahali, nilikuwa nasikiaga mboga saba. Ilikuwa Dar es Salaam, nasikia mboga saba. Na mimi kafikiri najuaga mboga saba. Lakini sio tumeingia mahali ikaleta mboga saba. Kulikuwa kuna samaki, kulikuwa kuna dagaa. Sasa kauliza mbona dagaa inafanana? Kulikuwa kuna mboga mboga, kulikuwa kuna nyama. Yaani vyote mahali pamoja. Alafu mwishoni kulikuwa pia kuna maziwa. Nikasema leta maziwa nikanywa. Juzi tena kwa maana nikakaribishwa, nikawekewa vitu na vyenyewe hivyo hivyo. Na askofu alitufundisha kwamba ukiwekewa wewe kula tu. Niliwekewa kitu kinachoitwa kitimoto. Sijui kama unakula. Mimi kitimoto, kulikuwa kuna samaki, kulikuwa kuna kuku, kulikuwa kuna mchuzi, kulikuwa kuna maharage. Nikasema nikala na matunda. Nilipofika katikati nikasema, sasa ngoja kwanza, hebu tulieni kwanza, nishindilie kidogo, alafu nitaendelea baadaye. Sasa hayo mambo sio kwa ajili ya watu wengine peke yake, hata kwa ajili yako pia. Mungu anataka muishi vizuri. Kwenye sehemu hii lazima ushukie. Dagaa sio shida. Shida kula dagaa kuanzia Januari mpaka Disemba. Tuko pamoja. Mnasikia vizuri? Na siku utasema nakula samaki, haitawezekana sababu samaki anakuambia wewe dagaa utanikula tu. Kwa sababu samaki una shilingi 2000, ukaenda kununua dagaa inauzwa samaki shilingi 8,000, unasema samahani sana dagaa, nilikuwa natania tu. Lakini leo nataka kusema utakula unavyokula na utafanya unavyotaka. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Usimwangalie mwenzako, wewe jiangalie wewe. Ninajua kuna watu ambao wanaishi vizuri, tuko pamoja. Lakini kuna watu ambao wako mahali ambapo hicho wanachokifanya hawataki, hicho wanachokula hawakitaki. Lakini wafanyeje basi? Nataka kuambia Ghorofa. Mtu mmoja, wale ambao hawataka kusema amen achana nao kwa sababu wao watabaki hapo hapo. Nasema anza kuwaza ghorofa. Nasema anza kuwaza ghorofa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende mbele kidogo. Rudi huko wapi? Usikimbie huko. Rudi tena. Wewe umeenda mbali sana kijana. Rudi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwambie mwenzako ninataka kupiga hatua, nataka kupiga hatua, nataka kupiga hatua. Haleluya. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Kwenye Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza, andika pale. Anaitwa Yabesi. Naomba nisome pale. Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama akamwita jina lake Yabesi. Sikiza vizuri. Akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu, maana yake akamuomba Mungu wa Israeli akisema lau, lau, sema lau, sema kwa sauti lau, kwamba ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwangu huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Hebu sema naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Sema tena, Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Yabesi alizaliwa katika, sijui mama yake, Biblia haijatuambia, lakini alijikuta amezaliwa akaitwa, niangalia mimi achana kule, amezaliwa akaitwa uchungu. Jina lake linamaanisha uchungu, maana yake wakati pain, uchungu. Sasa inawezekana alimsumbua mama yake, inawezekana alimsumbua mama yake, mama yake alipata tabu kumzaa, akasema basi wewe utaitwa uchungu. Na kwa taifa la Israeli jina linabeba maana ya ukiitwa uchungu maana yake ni uchungu. Sikiza vizuri. Ukiitwa uchungu maana yake ni uchungu. Unafahamu kuna watu wanaitwa tabu, wengine wanaitwa mateso. Mimi hapa sizungumzii masuala ya kubadilisha jina, nazungumza habari ya Yabesi. Tuko pamoja? Yuko kijana mmoja Dar es Salaam alikuwa anaitwa Mateso. Walipata ajali wakiwa watu wanne. Sikiza, anaitwa nani? Mateso. Walipata ajali wakiwa wanne. Wale watatu wakatoka salama, Mateso akavunjika mguu mpaka sasa hivi anachechemea. Kwa nini? Anaanza kuishi lile jina lake. Nisikie vizuri. Lakini Yabesi akasema, mama wewe uliteseka ni wewe, lakini sio mimi kwamba nije kuishi uchungu. Pia anasema akamlingana, maana yake akamtafuta Mungu, akaambia Bwana, lau Bwana ungenibariki kweli kweli, ukabadilisha hii hali yangu ya kuitwa uchungu. Nataka hii hali ya uchungu, sitaishi uchungu, naomba unisaidie. Sikiliza, kwa maana nyingine alikataa kuishi katika ile hali ambayo alikuwa ameambiwa aishi. Alikataa kuishi jinsi ambavyo watu walitegemea, kama akaomba, na Biblia inasema alibadilisha jina, bali aliomba Mungu ambariki kweli kweli. Naomba mtu mmoja aseme, usinijibu, akisema tu moyoni mwako, laiti Bwana leo ungenibariki kweli kweli, ukabadilisha hii hali. Sijajua watu wanakuhitaji mtaani, kuna majina kila mmoja nayo ya mtaani. Kuna hali ambayo unayopitia, lakini hiyo hali si ya kwako, ikatae hiyo hali, ikatae. Wewe Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli. Akamlilia Mungu, akamwambia, bariki uchumi wangu, bariki kama ni biashara yangu, laiti Bwana ungebadilisha hii biashara yangu, kama Bwana ungefanya kitu. Kwa hiyo hajalizika. Shida yako ni wewe umeridhika na hapo ulipo. Kama leo utaamua unapotoka hapo sasa, sitabaki hapa nilipo, na mimi nataka nipige hatua moja tu ya maisha, nipande ngazi moja tu niende mbele. Nisikize, kama umekuwa ni mtu wa kutegemea wanadamu, kama wewe ndio watu wakusaidie, leo nataka kuambia imefika mahali mwambie Bwana, laiti ungenibariki kweli kweli, badala ya mimi kusaidiwa, nataka nianze kusaidia watu, badala ya mimi watu kunihurumia, nataka nianze kuwahurumia watu, maana Mungu wako ni mkubwa. Haleluya. Akasema Mungu asema kwamba niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Tatizo lako wewe hujamuita Mungu. Tatizo lako hilo tatizo ya mjadala, sasa Bwana, hili tatizo sitaki nitembee nalo, hata kama ni ugonjwa, haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi madaktari wamesemaje. Wakati mmoja huyu shuhuda naambia kila siku, nikamwambia mbu tunaweka mapatano, kuanzia leo mbu utaning'ata, lakini hautanipa malaria. Nikamwambia Mungu, ukining'ata utanipa vitamin C.
Malaria isumbue, sijasema usitumie dawa, sijasema usiende hospitalini, hujafika kwenye kiwango cha imani hiki usijaribu, lakini najua kwamba kama ukiamua hautaumwa malaria kila siku, hautaumwa magonjwa kila siku. Kwenye semina hii unaweza ukatangaza kwamba magonjwa kuanzia leo kimwisho kwangu, nitaenda kutembelea wagonjwa, wala ndio sitaumwa, na inawezekana kwa sababu yuko Bwana anayetenda. Kwa hiyo Bwana, sitaki hii hali, nakataa, nakataa. Mwambie mwenzako hii hali sitaki tena, hii hali sitaki tena. Wewe mwambie mwenzako Bwana, mwambie mimi nakataa kuumwa kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Sizungumzie habari ya utajirisho injili, najua iko injili za utajirisho, lakini nachoamini mimi, hakuna atakayenitoa hapo. Nachoamini mimi kwamba kadri ambavyo Mungu wetu alivyo ndivyo anataka watoto wake wawe. Mungu hajatuokoa ili tuwe masikini, wala kuwa masikini sio utakatifu. Haleluya, sio utakatifu. Kuwa masikini, Mungu, na mimi nishapiga utafiti wangu. Wale watu wanakuambia achana mambo ya kutaka kuwa na maisha mazuri, mwangalie maisha yake, ana gari lake, watu wake wanasoma vizuri, lakini wewe ambaye uko chini anataka uwe hapo hapo ili uende kumuomba. Lakini akwambia leo si hautaomba lift tena. Kama wewe mwenyewe unaweza kukataa hiyo hali uliopo, inawezekana. Nataka mtu mmoja leo kwamba inawezekana. Lazima uchukie hiyo hali, nakataa. Haleluya, nasema haleluya. Mimi nilifika mahali nikasema sitaki kumwomba mtu yeyote lifti, hata kama siku hiyo sina gari. Pia najua sitaki kuomba lifti, nataka niwe na gari langu mwenyewe. Kwa hiyo siombi lifti, hiyo nishakataa. Na yeye anasema leo hautaomba lifti, bali leo ndio utatoa lifti. Haleluya. Sema amina, sema amina. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Hizi siku nne zitakuwa za maajabu. Biblia inasema Bwana anamnyanyua mnyonge kutoka jaani, anamketisha na wakoo. Bwana akuketisha na wakoo, akuketisha na wakoo. Inawezekana, inawezekana. Kipawa cha mtu kikigeuka kinampandisha nafasi. Kwa nini miaka yote ukae hapo? Kila miaka 10 uko hivyo hivyo, kwenye chumba kimoja uko hivyo hivyo, unateseka hivyo hivyo miaka yote. Wewe ni wa kusaidiwa miaka yote. Nimekuja kutangaza kwamba enough is enough, imetosha. Kinageuka, inageuka, nasema inageuka, inageuka. Mungu ageuze mkeka wako, haleluya. Lakini haiwezekani mpaka umechukia hapo ulipo. Guse mwenzako masikio, mwambie haiwezekani, mwambie haiwezekani usipochukia hapo ulipo. Mguse masikio, mwambie haiwezekani. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa tena? Kuna watu hata wako hapa wanafikiri ndege, kuna watu wanatakiwa wapande, wao hawatapanda. Nikasema mimi Mungu, ndege nitapanda labda nikiwa nimekufa. Nikiwa nimekufa unasindikiza maiti. Yuko mtu mmoja alisema hivyo kanisani kwangu, lakini Mungu alikuja akafanya njia kweli, kuna mtu akafa, ikatokea nafasi akapanda ndege kwa mara ya kwanza na akasindikiza maiti, lakini sasa hivi anapanda. Haleluya. Sio kwamba kupanda ndege ni kitu cha ajabu sana, hata wewe unaweza kupanda. Wapendwa, wakitaka kupanda magari wanatafuta lile la bei ya chini. Anaenda kabisa pale, anaangalia kabisa bei ya chini, kama kuna gari 45 anaenda mpaka la 8,000. Na anatafuta la chini kabisa. Sasa ukipata ajali usianze kulaumu kwa sababu si umetafuta kitu cha chini. Sasa kila siku kwamba kitu ambacho ni cha bei ya chini kina gharama yake. Wewe kafanya utafiti wako, wapendwa, wakitaka kupangisha nyumba, anaenda kutafuta nyumba yani ile kabisa ya chini kabisa, isiyokuwa na umeme, isiyokuwa na mlango, ino maji iliyotoboka, yani hiyo ndio sifa yake, isiyokuwa na mlango, inayotoboka. Yani usiku kama mvua ikinyesha anaweza kusikia dong kong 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 kong. Yaani hataki shida, anataka mapambio. Leo ibadilike kwa jina la Yesu. Ibadilike leo kwa jina la Yesu. Ibadilike. Kwenye sehemu hii kuna kitu Mungu atafanya. Wewe kuna kitu ninaenda mahali, naenda mahali.
Ya msingi. Kama ulali vizuri, kama hauli vizuri, hausomeshi watoto wako vizuri, hauvai vizuri, hata kama hutaki, wewe ni maskini tena fukara. Tuko pamoja? Sasa kwa nini wewe ubaki hapo? Siku moja mwambie mwenzako mchungaji alienda Kariakoo. Nikasikia 800, 800, 800. Mashati hayo marefu, mikono mirefu, mashati ya mikono mirefu, 800, 800, 800. Nikasema Mungu sio 800. Na mimi nikasema tena nipe mawili, 1600. Nikachukua, nikaenda nyumbani. Sasa leo nimepata leo. Kufika nyumbani kufungua ile mashati, mkono mmoja mrefu, mkono mmoja mfupi. Mkono mfupi. Kwa nini? Kwa sababu nataka ile ndogo. Hiyo sio kiwango chako katika sekta hii ya sema hii. Unapiga hatua kwenda sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu unapiga hatua. Lazima uchukie pale ambapo ulipo ili upige hatua kwenda mahali pengine. Kwani nikuulize swali? Kuna nyinyi mnapenda kutoa shilingi 200 sadaka? Unapenda kutoa shilingi 500 sadaka? Muulize mwenzako, kwa nini unatoa? Hauwezi kutoa kitu ambacho hauna. Lazima unatoa kile ambacho unacho. Na nimefanya utafiti wangu. Wapendwa wako wakibarikiwa kwa sababu wameshakuwa na makaida ya kutoa 500, hata kama ana 500,000 mfukoni ataishia kutoa shilingi 200 kwenye sadaka. Hiyo tunataka pia na wewe ibadilike kwa jina la Yesu. Hapo wataki usiongee sadaka, sikwambii utoe sadaka. Kwani ni ajabu kutoa 100,000 sadaka? Ni ajabu ukatoa kwa Bwana. Lakini utafanyaje? Mimi maombi yangu nasema ifike mahali kwenye makanisa ya watu wa Mungu, sio kupiga tena michango, bali kuna watu ambao kama wanaona hakuna keyboard, wanaenda dukani wanamleta keyboard pale, kwa sababu wana hela, wamebarikiwa. Iwe kwako hivyo katika jina la Yesu. Fanya tende igeuke. Haleluya. Nasema igeuke. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi nishakataa umaskini siku nyingi, siutaki. Tushuke chini kidogo. Tuko pamoja. Mambo ya kuchangia umaskini niende kwa haraka hapo. Kwa nini watu wengi wako kwenye umaskini? Jambo la kwanza ni muda mwingi hapa zungumza, sababu watu wapendwa wanaamini wakienda kwenye maombi wataombewa, wakishaombewa majumba yatashuka. Wengine sasa hivi wana mtindo wanataka, yani akipakwa labda mafuta ya upako yatasababisha utajiri utokee. Labda akinywa mafuta ya upako atasikiliza, utaenda kuomba, utaenda kuombewa. Kama hujafanya kazi, sahau wewe kama utaenda mahali popote. Lazima ufanye kazi. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Nisikilize, nisikilize wapendwa, lazima tutoke kwenye ujinga. Huo ni ujinga. Hakuna miujiza, hakuna magari yanashuka mbinguni, yanapatikana kwa kufanya kazi, kazi, kazi. Sikiliza, sikiliza. Pia unakuta mpendwa kuanzia asubuhi mpaka jioni anaangalia TV. Hapa wapo, Dar es Salaam wapo, ni expert wa kubadilisha channel, masaa 4 anaangalia TV, hapa tegemea awe tajiri. Umaskini utabaki pale kwenye umaskini. Tuko pamoja. Mwingine kuchelewa kuamka, analala anaangalia TV mpaka saa 5 usiku, anaamka saa 4, anategemea awe tajiri, haiwezekani. Kazi yako anza kubadilisha mipango yako, kwamba Mungu akusaidie uanze kubadilika. Naposema hivi najua mimi nalala sasa hivi saa 2, naamka saa 8 usiku. Sasa hivi nimerudi kidogo mpaka saa 7. Yaani masaa 3 nasoma neno, yaani naomba na kuandika vitabu. Utaniuliza unapata muda wa kuandika vitabu? Ni baba wa watoto watatu, nasimamia shule, ni mchungaji, ni mhubiri wa kutembea kwenye mataifa mbalimbali. Muda unatoka wapi? Wewe unalala tu, alafu wewe tajiri. Inataka tuondoke hapa kwamba ubadilike. Uanze kwamba kuanzia sasa hivi sitapenda. Anasema anayependa usingizi atakuwa masikini. Haleluya. Utabaki hapo ulipo, hata kama hutaki wewe mwenzako utabaki hapo ulipo, hautasogea. Yaani umasikini utakuwa kwako, yaani ni rafiki yako, atakuzunguka. Lakini leo ukiamua Wafanyakazi mlioko hapa nisikilizeni. Hauwezi kuwa tajiri kwa mshahara unaopokea shilingi milioni 1. Hauwezi kuwa tajiri kwa mshahara kwa shilingi 500,000. Lazima uanze kuwaza kwamba naweza kufanya nini tena ya kuongeza kipato. Mtu mmoja alisema kwamba ukitaka kuongeza kipato kuna mambo mawili unaweza kufanya. Jambo la kwanza ni kupunguza matumizi yako, hiyo ni njia mojawapo. Lakini jambo la pili ni kuongeza vyanzo vya mapato yako. Kwa hiyo chagua mojawapo siku ya leo. Mungu ataachilia neema. Naona upako ambao utakaoshuka kwenye hili kanisa, kuna watu Bwana atawapeleka viwango vingine, biashara yako itakwenda kiwango kingine na Bwana atakusaidia. Haleluya. Watu wanaangalia, wanaamka, wanachelewa kuamka, wanachelewa kuamka. Wengine wanalaumu, utaangalia anayohesabu baadaye, wanalaumu watu wengine. Wengine wanakopa, kukopa. Mtu anakopa anunue TV, anakopa akasuke nywele. Hatukopi tununue TV, hatukopi tusuke nywele. Tunakopa kwa sababu ya kazi unayoifanya, na hiyo kazi tunataka kwamba ikaendelee kuongezewa, ipande juu. Tuko pamoja? Kama leo ulikuwa unakopa kopa kwa Mangi, nenda akamwambia basi Mangi, kuanzia leo sitakopa, mimi nitaanza kununua mwenyewe na kulipa kwa keshi. Haiwezekani ukope nyanya, hiyo ni shida. Haiwezekani ukope unga, hiyo ni shida. Unasumbua watu wengine, unawalaumu, oh, amekataa kunikopesha, amekataa kunikopesha, amekataa kunisaidia unga. Unga alinunua ni kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya familia yake, sio kwa ajili yako. Nataka hiyo mawe Bwana leo, sitakopa unga kwa Mangi, sitakopa mahali popote, sitaomba. Kuanzia leo Mungu atatoa njia. Bwana anasema kwamba yeye Mungu anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu ndiye Mungu akupaye nguvu za kupata utajiri. Atakupa nguvu, atakupa mawazo, atakusaidia na itawezekana. Mwambie wenzako inawezekana. Wangapi wanataka wapige hatua kwenye maisha? Haleluya. Alisema Napoleon Hill kwamba ushindi wa vita vya maisha daima hauendi kwa mwenye nguvu au mtu mwenye kasi, lakini sasa au baadaye mtu atakayeshinda ni yule mtu anayefikiri kuwa anaweza. Anayefikiri kuwa anaweza. Haleluya. Anayefikiri kuwa anaweza. Anayefikiri kuwa anaweza. Mimi nafikiri naweza. Tena mimi sifikiri, najua naweza. Paulo alisema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu tuseme pamoja, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza kufanya biashara katika yeye akupaye nguvu. Unaweza kufanikiwa katika yeye, na akupaye nguvu ni Mungu. Na Mungu hana upendeleo. Nasema Mungu hana upendeleo. Nasema hana upendeleo. Tusogee kidogo afu nimalize. Sogea mbele kidogo. Hatua nyingine inayofuata ambayo tutaangalia kidogo leo na kesho. Nenda mbele kidogo. Afu tarudi nyuma. Roho ya ulalamishi na manunguniko. Rudi nyuma pale tena. Unaona hapo? Kulalamika ni kutafuta makosa. Hekima ni kutafuta suluhisho. Furahia kwa kile ulichonacho wakati ukifanya juhudi kupata kile unachokitaka. Nisikize, furahia kile hapo ulipo sasa hivi. Mimi wakati tulikuwa tunapanga, sasa Mungu ametusaidia. Mke wangu tulikuwa tukiwa kwa nyumba za kupanga, anasema hapa sio kwetu. Kwa hiyo tusifanye nini na nini, sio kwetu. Ile nyumba uliyopanga hata kama ni kwa siku moja ni ya kwako. Furahia hapo, fanya kile unachotaka kufanya wakati uko pale. Kwa sababu unaweza kujua kwamba unaweza usifike hata kwenye huko unakotaka. Pale ulipo, maisha ni sasa hivi. Furahia hapo ulipo. Sikiliza, hata kama una hela leo, wewe furahi tu kwa sababu itakuja. Haleluya. Kuna watu wengine wanatamani ndoa za watu wengine, anasema jamani, wana ningekuwa kama fulani hivi na hivi, mimi mke wangu jamani, yaani ukimwangalia ni mweusi kama chungu cha makande. Yaani mke wangu mimi, yaani hata hana sura, hana shape, analalamika tu. Sikiliza, Waswahili walisema usione vinaelea vimeundwa. Mke wako ukiwekeza kwake ataonekana ni mzuri kuliko watu wengine. Usilalamike, geuza, badilisha. Hamtaki kuwapendezesha wake zenu, ndio maana na kina mama hata nyie wa baba mlioko hapa, nigeuze wasiwapendezeshe, watakuwa kupendezeshe. Tuko pamoja jamani? Umesikia baba mlioko mahali hapa? Tuko pamoja. Sio kulalamika. Wengine wanasema nataka kitu fulani kama mtu fulani, nataka kitu fulani kama baba fulani. Sikiliza.
Ulipo usilalamike, tuko pamoja, tuko pamoja. Usilalamike kwamba wewe maisha magumu. Unapolalamika haibadilishi kwamba Mungu amenisahau. Hata maombi yao wanaomba kwa Mungu, Mungu mimi ni mdudu tu, Mungu ni mdudu tu, Mungu ulinisahau. Mwingine anakuja sema Mungu mimi uliniumba siku ya juma ngapi? Ulioumba Jumapili. Mungu amesema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza. Haya mengine ni ya kwako tu mwenyewe, ni ya kwako tu mwenyewe. Unataka kulalamika, sogea mbele kidogo, mtani kwenye Kutoka ile roho ulalamishi na manunguniko inasababisha usipige hatua. Katika Kutoka 16 mstari wa 2 na 3, na mkutano mzima wa wana wa Israeli. Rudi pale pale, rudi pale pale, rudi pale pale. Hawa chapa. Mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalalamika, tulitamani tungekuwa pale kwenye masufuria, karibu na masufuria, hata harufu ya nyama tu. Walalamika, wamesahau kwamba Mungu, hapa ndipo shida ilipotokea, kwamba Mungu alikausha pale Shamu. Walisahau. Wewe umeokoka, ulikuwa ni mlevi, inawezekana wewe uliokoka huko mahali hapa, umesahau kwamba ulikuwa katika hali mbaya, ulikuwa unaumwa, lakini Mungu alikuponya. Sasa umefika hapa, hauna hela, unaanza kulalamika. Wengine hata wanaondoka kanisani, wanahama kanisani, wanasema hapa tubarikiwi, labda tukienda kule tutabarikiwa. Sikiliza, baraka ziko kule, baraka ziko hapo ulipo. Hapo ulipo Mungu anaweza kubariki. Kama uko Tanzania hata kubariki, ukienda Marekani hata kubariki. Usipobarikiwa Tanzania, hata ukienda Marekani hautabarikiwa. Usipobarikiwa Mianzini, hata uende Dar es Salaam hauta. Sababu unasema kwamba baraka ile na wewe. Tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko, usianze kulalamika maisha ni magumu. Oh, vyuma vimekaza, vimekaza kwao, havijakaza kwako, vimekaza kwao, haviwezekani kwao, vinawezekana kwako, kwa Mungu aliyeko ndani mwako. Na unaweza kuambia hapa na mikosi, labda hii hali nilipo kasababisha mtu fulani, unaanza kulalamika. Tatizo hapa ni mume wangu, tatizo hapa ni mke wangu. Tatizo sio mume wako, tatizo sio mke wako, tatizo sio shetani. Kwa sababu hata shetani, hata mapepo, hata waganga wangekaa wakakusanyana, hawawezi kamwe kuzuia mafanikio ya mtu wa Mungu. Wanaweza wakachelewesha, lakini nasema hawawezi kuzuia, hawawezi kuzuia. Nasema hawawezi kuzuia, hawawezi kuzuia, hawawezi kuzuia, hawawezi kuzuia. Tuko pamoja na nasikia nasema hawawezi, utachelewa lakini utafika tu, utafika, utaenda, utaenda. Acha kulalamika mwenzako, acha kulalamika, acha kulialia, acha malalamiko. Mwambie mwenzako acha malalamiko. Haleluya, haleluya. Wakoma wanne kwenye Wafalme wa Pili mstari wa 7 na 3. Nisikize vizuri hapo. Wakoma wanne, nisikize, niangalie. Kulikuwa kuna njaa imetokea Samaria, njaa kali, mpaka watu wakawa wanakula vichwa vya punda, wengine wakawa wanakula watoto wao, na wale wakoma wametengwa. Wangeweza kulalamika, wangeweza kusema sasa tutakufa tu, lakini wakasema, nataka useme unapoondoka leo. Wale wakoma wakasema tutakaa hapa mpaka lini? Hata tufe, tutakaa hapa mpaka lini? Hata tufe. Wakasema twende kwa Washamu, twende adui zetu. Lakini Mungu anaangalia hatua zako. Walipoanza, sija Biblia iseme, lakini naanza kupiga picha. Ule mmoja alikuwa anaitwa Masawe, alipopiga majina yangu hapa, Masawe alipopiga hatua king, Mungu anasema safi, sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Alipopiga ile hatua king, Mungu akapiga radi, Washami wakasikia kwamba ni mingurumo. Alipopiga king ya pili, huyu alikuwa anaitwa Julius. Alipopiga hatua ya pili, alipofika, walipopiga wakakimbia wote, wakakimbia wote, wakaingia wakoma wale wakaingia, wakavinjari kwenye kambi ile. Walipofika kwenye kambi ile, cha kwanza nimesema kwanza ni msosi. Hatujawahi kula hamburger siku nyingi, hatujawahi kula sausage siku nyingi. Na mikono yao wakaanza kuchukua, wanakula, hata wamesahau Masai, wanakula, wanakula, wanakula. Mungu akatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Wakala, wakala, wakala. Kwa nini? Waliamua. Kama wewe usipofanya maamuzi, hautakutana na baraka zako. Jioni ya leo nataka na wewe uanze kufanya maamuzi, kama ni biashara, kama ni kusoma, Mimi nimesema safari hii kanisani kwangu nikawatangazia. Sababu kuna mama anasema sisi ni mama wa nyumbani. Nikamwambia hakuna mama wa nyumbani na wababa wa porini. Hata sisi wa baba ni wababa wa nyumbani, hatukaagi porini, tuko nyumbani. Wewe mama uliopo nyumbani, haufanyi kazi yoyote ya kipato, ukitoka hapa enda kuna duka kwa mume wako, ukiuza mandazi, ukiuza mchicha, utaingiza kipato, itasaidia familia. Nataka leo utoke mahali hapa, sema na kusudia kuanzisha biashara. Tutaombea hizo biashara, tutaziombea kwenye wiki hii. Haleluya. Maneno anachokisema, kupanga ni kuchagua, si ndivyo? Alisema mtu mmoja, our choices will determine our action and decision. Yale maamuzi utakayofanya ndio yatasababisha ufanye upige hatua ya kwenda mahali pale. Lazima uchague leo. Chagua leo. Chagua leo. Chagua leo kwamba mimi kuanzia leo nachagua kwenda hatua nyingine. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwenye wiki hii na usichague kukosa semina. Tutaongea mambo na Mungu atafanya mambo makubwa ya ajabu. Nimemwona Mungu akitenda, akifungua milango, akinibariki. Nakumbuka mamangu aliniambia nilipookoka, usipobarikiwa hautanunuliwa suti. Nikamwambia usinunulie suti, usipate tabu, usinunulie suti. Kwa hiyo nikakosa suti. Lakini leo hii navaa suti nayotaka mimi kwenye nchi yoyote duniani ya bei yoyote ile. Maana cha kusema ya bei yoyote. Sasa nilichagua kusimama na Mungu hata nilipobaki na shati moja. Leo hii Bwana amefungua milango. Leo hii Bwana amenibariki. Leo hii mimi ni baraka katika familia, ni baraka kwa sababu Bwana amenisaidia. Yeye aliyenisaidia akusaidie, akuinue, akupeleke hatua nyingine. Situendelee na kesho, niweke break hapo. Simama kwa miguu yako. Kesho tutaendelea na Mungu atatusaidia. Mungu atatupeleka hatua nyingine. Hakuna atakayebaki pale alipo. Na sikiliza, hata kama unaumwa, Mungu atakuponya kwenye semina hii. Nimesema tusimame. Hata kama unaumwa, Mungu atakuponya kwenye semina hii. Sijali miaka mingapi, Mungu atafanya kitu kwenye semina hii. Na uje na mahali pa kuandika. Sema tu niombe Mungu. Kesho tunaendelea, uwahi mapema, nitasema mapema. Kuna siri nne hizo ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya kufanya kitu ili kupiga hatua katika maisha. Amen. Weka mikono yako juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu. Ni siku ya kwanza tu, lakini najua Mungu kesho utafanya mambo ya ajabu. Najua mpaka Jumapili tunakwenda kuvuka hatua nyingine Bwana. Wale ambao wamekuwa hawawezi, wamekaa walipo miaka yote, wanaanza kupiga hatua kwenye maisha yao. Inaomba Mungu baraka zako zikawe juu yetu, kawasaidia watoto wako, na kesho Bwana ukaonekane ukitenda maajabu, na Mungu utafanya, utabariki kazi zao, biashara zao, utawapa mawazo e Bwana ya kufanya e Mungu, na wao watabakia pale walipo. Wengine wamelia sana, wamejiuliza watafanyaje, lakini kwenye sehemu hii Bwana una majibu. Katika jina la Yesu Bwana inaomba nikiamini, amen. Piga kwa Bwana makofi. Karibu Baba Askofu. Amen. Barikiwe sana.
Naomba tukae dakika moja, askofu akitoka. Riziki, nahitaji kukuona, usiende popote.